My name is Mariam Musadik Musa. I came from Diamond Primary School. I live at Magomeni, Kagera. I came here to study. My dream is to be a doctor. I love all teachers. This school is so good. It's so awesome. I'm enjoying here. But I love all of you. Thank you, Mama Samia, for building this school for girls. Thank you so much.
Wow. Safi kabisa. Sasa tumemaliza. Ndugu zangu, wadogo zangu na watoto wangu ambao mko hapa. Leo mimi pamoja na wenzangu tumeanza ziara ndogo. Tupo kwenye ziara ya kukagua hali ya uripoti wa wanafunzi mashuleni. Tumeamua leo kutumia siku hii maalum kwa ajili ya kukagua hali ya uripoti wa wanafunzi. Kwa nini tunafanya hivyo? Mtatambua ya kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kujenga miundombinu kwa ajili ya kupokelea watoto wetu. Na miaka ya nyuma ilikuwa ikifika siku ya kwanza ya kufungua shule kunakuwa na watu ambao wamegawanyika. Tunawachukua wanafunzi kwa awamu ya kwanza, alafu baadaye tena tunasema tunakuwa na second selection. Lakini kwa mara ya kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan ameiwezesha Tanzania, ameiwezesha wilaya yetu, watoto wote tunawapokea kwa mkupuo mmoja. Tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia. Na sisi wilaya ya Ubungo tuna wanafunzi wengi sana. Tuna wanafunzi takriban 16,000 ambao wamefaulu na wanatakiwa waanze kidato cha kwanza. 16,000. Na ili watoto 16,000 waanze shule kwa wakati mmoja, lazima tuwe na madarasa ya kutosha, tuwe na viti na meza, lakini pia kwa upande wa shule za msingi tuwe na madawati. Jambo hili Mheshimiwa Rais ameshalifanya, ameshatimiza wajibu wake. Leo tumefanya ziara ya kukagua, kuangalia hali ya uripoti. Hapa ni Dar es Salaam Girls. Ni siku ya kwanza na muda huu ni saa 3 asubuhi. Ndani ya saa 3 asubuhi wanafunzi wa kidato cha kwanza walipaswa wawe 215. Lakini mpaka tunapozungumza zaidi ya wanafunzi 110 wamesharipoti kwenye eneo hili. Na pale tumekuta wazazi bado wanaleta watoto wao. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba mwitikio ni mzuri, zaidi ya nusu wamekwisha fika, wako darasani na masomo tumeanza. Nitumie fursa hii kupongeza sana mkuu wa shule. Tumeona walimu wako madarasani hapa, tumemkuta mwalimu yupo kule nje, tunasikia watoto wanapiga makofi, maana yake walimu wapo. Nitumie fursa hii pia kuwasisitiza sana wanafunzi, oneni dhamira njema ya Mheshimiwa Rais, ametujengea shule hii nzuri kubwa na ya kisasa. Tena mtakuwa mnalala hapa hapa, mazingira ni mazuri kweli kweli ya kusoma. Someni kwa bidii. Anachokifanya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha anatujengea kesho yetu sisi vijana na watoto wa Tanzania. Muwe watulivu, muwe na nidhamu, someni sana, hujaelewa muone mwalimu, lakini kubwa zaidi pia mumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, na katika maombi yenu ya kujiombea msiache kumwombea rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwani kwa kufanya hivyo basi nchi yetu inaweza kupata maendeleo ya kutosha. La mwisho ni kwa afisa elimu wetu, tunakupongeza wewe na timu yako kwa namna ambavyo mmejipanga. Walau tunaona sasa watoto wamekwisha ripoti. Ni rai yetu kwamba mtaendelea kushirikiana sasa na uongozi wa shule huku chini kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chakula cha kutosha, watoto wetu mazingira yanaendelea kuwa rafiki zaidi, ili tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza wajibu huu wa kutoa huduma ya elimu kwa Watanzania. Na mwisho kabisa, ninalo neno maalum kweli kweli hasa kwa uongozi wa shule. Vijana hawa wamekuja hapa, tumeanza hapa na self introduction. Tunaona mabadiliko ya mitaala ambayo imekwenda kuanza mwaka 2023. Mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 kama ambavyo yamepitiwa mwaka 2023. Yanatutaka tuweze kuwaimarisha watoto wetu hasa wanapoanza darasa la kwanza na darasa la pili kwenye masuala ya lugha. Wajue vizuri sana lugha. Tuna umahiri wa kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha, Kifaransa kwa ufasaha na lugha nyingine. Malengo ya serikali kwenye mapitio haya ya kisera ni kuanza kuwaandaa vijana wa Kitanzania kukabiliana na changamoto za kiulimwengu. Twende kwenye kiushindani zaidi. Nchi yetu inafunguka kwa sasa, tunapata wageni wengi wa kutosha wanaingia kuwekeza katika taifa letu. Kwa hiyo na sisi pia tunataka Tanzania iweze kwenda na spidi ya kiulimwengu. Lakini pia watoto wetu watajengwa sana kwenye misingi ya TEHAMA. Rai yangu sasa kwa uongozi wa shule ni kuendelea kuongeza umahiri kwenye Eneo la lugha, ili lugha hii ya Kiingereza isiwe changamoto kwa mtoto kuweza kuchukua maarifa vizuri, kuyaelewa na kuyachukua yale maarifa kuyaonyesha kwa watu wanapokuwa wanamtahini kama mtu ambaye ameelewa ama hajaelewa. Tujiimarishe zaidi katika misingi ya lugha ili tuwaandae watoto hawa wa Kitanzania kama ambavyo sera pia mpya ambayo tunaweza kutekeleza ilivyokusudiwa na serikali. Otherwise, niwatakie kila la heri, Happy New Year, endeleeni kusoma kwa bidii. Asanteni sana.